Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Katika mambo ambayo kwamba ni mazuri wanayoyafanya Al-Huda TV ni kutuletea vipindi kama hivi, hasatan katika mwezi wa Ramadhani. Na mara hii ikawa chaguo lao ni tuzungumzie haki za mtoto katika Uislamu. Je, huyu mtoto ana haki gani katika Uislamu? Uislamu una haki umemtengea huyu mtoto? Ni majukumu gani ambayo kwamba Uislamu umeyaweka lazima tuyasimamie juu ya watoto? Masikitiko makubwa sana ni kuona kuna haki za watoto katika nchi fulani na nchi fulani na nchi fulani au katika kila nchi, lakini wao sio walioanza kumwekea mtoto haki. Alianza kuwekewa na alomuumba yule mtoto. Sasa moja katika kitu ambacho kwamba wanachokifanya kizuri Al-Huda ni kuwa kila Ramadhani wanatuletea futari za moyo mpya mpya. 2023 wametuwekea futari ya kusoma na kukumbushana haki za watoto katika Uislamu. Kabla hatujazizungumzia hizo haki, ni lazima mwanzo tumzungumzie mtoto ni nani. Alilmu bishai far'un an tasawwuri, kukijua kitu ishamaanisha kwamba wewe una picha ya kile kitu, japokuwa ni ndogo, picha yake uko nayo. Mtoto ni nani? Kitu siku zote chaarifishwa kupitia watu aina mbili, ima watu wa lugha walolisema lile jambo, kwa sababu kaida ya lugha haiweki jina in advance, ikitokea itaitwa fulani. Nishati kiko ndo kipewe jina, na hakuna jina la kitu ambacho hakuna. Ukiona jina na kitu chenyewe hakuna akijua, maana yake hakuna kile kitu. Mwanzo hupatikana kitu, kisha ndo kikapewa jina. Na hapa pia ndio utaona kuna nukta muhimu kwamba kawaida kitu chochote chatangulia kitu ndo chikaja jina. Huwezi kusema kitu fulani hakijaja, lakini kikija hicho ndo chafaa kuitwa fulani. Mpaka kija ndo hii bwana hii ni kadhaa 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 kadhaa. Na ndio utaona hata sisi Waswahili tukikosa tutaita embe la kizungu. Yaani tumelikosa sasa, basi wate tulipe, si tuseme tu embe lakini embe la kizungu, tamata ya kizungu, pilipili ya kizungu. Lakini mwanzo kilikuja kile kitu, kisha ndo kikapewa jina. Ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwanzo alikuwa ni Mungu kisha ndo kapewa jina la Mungu Allah. Mwanzo alikuwa Allah kisha ndo akapata jina. Kwa sababu yeye hana mwanzo. Sasa atiflu, mtoto katika lugha, wenye lugha wasema huwa as-saghiru min al-insani wal hayawan, mtoto mdogo, hayawani, binadamu, yafaa kuitwa atiflu. Tiflu, atiflu alwaladu saghir min al-insani wad-dawabi.
Tifli ni mtoto mdogo kutokamana na hayawani na binadamu, aitwa tifli. Lakini hii ni lugha. Saa ingine wenye lugha waweza kukiita kitu kadhaa, lakini sharia isikubali vile wanavyoita. Kwa mfano hivi sasa watu riba wanaita majina mengine, lakini sharia la, hatutasema lakini hii kwa watu waitwa kadhaa, la. Sharia hii ni riba, ni riba. Sharia hii ni sharia hii ni. Hata kama watu wataita vipi, sisi tuangalia sharia. Sharia yasemaje? Sharia yazungumzia nini? Sharia yaelezea nini? Sasa sharia yasema ajma al-fuqaha, wamefanya ijma'i ya fuqahai ala anna marhalata at-tufula, stages za utoto, ingawa wao wana radhi, wana sabii. Hatuko katika kuelezea akiwa kwenye stage hii waitwa nani, akiwa kwenye stage hii aitwa nani. Sisi tuko baina aitwe mtoto au aitwe mtu mzima. Na hii ni kwa mujibu wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, fa idha balagha al-atfalu minkum al-huluma falyastadhinu kama stadhana alladhina min qablihim. Watoto wakishakubalighi, wakishakuota, wakifikia time ya kuota, time ya kubalighi, hawaruhusiwi kukaa nao kama watoto wadogo. Hawaruhusiwi kuwaruhusiwa ndani ya nyumba waingie watakavyo wao. Watoto wakishakubalighi lazima watake istidhani, yani waombe ruhusa, sema tunataka kuingia, tutaka kutoka, tutaka kadhaa, tutaka kadhaa, falyastadhinu. Lakini al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu na Muhammad bin al-Hasan na Abu Yusuf wasema kubalighi, manake tumekwambia mtoto kuanzia kuzaliwa mpaka balighi yuaitwa mtoto. Lakini sasa kubalighi ni miaka mingapi? Wasema ni miaka 15. Lakini Abi Hanifa na Malik wasema wao ni miaka 17 au 18. Kwa hiyo hii kabla ya miaka 15 wote wamekubaliana huyu ataitwa mtoto. Kwa hiyo huyu ndio tumzungumzia sisi kabla kubalighi. Yaani kabla hajafika miaka 15 mtoto kama huyu sisi ndio tunamzungumzia hukumu zake kisheria, hukumu zake kidini, nini yastahiki afanyiwe. Kwa hiyo tutukue khulasa kwa mtoto yoyote kabla hajabalighi, kuanzia azaliwe yastahiki kuitwa mtoto, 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 mtoto. Masala kusema mtoto mdogo au si mtoto mdogo, hayo mbali. Lakini kuanzia azaliwe mpaka afike miaka 15 huyo astahiki kuitwa mtoto. Na kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtoto mwenye miaka mirefu kama mtoto wa mwanadamu. Yaani kuku utaona ni mtoto siku mbili tatu tayari ashakuwa mkubwa, pengine wiki moja wiki mbili. Hata simba hata ndovu hawafiki miaka mpaka 15, wengine wameshakufa kabisa. Mtoto wa mwanadamu ndio kiumbe peke yake, ndio mtoto peke yake anaishi miaka mirefu mpaka kuwa na yeye mtu mzima. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma ya kuwa mwanadamu apitie stage tofauti tofauti ili aweze kuwezeka na kuelimika. Tutakuta sisi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepigia mfano Wakatwambia uhai wa ulimwengu, wakatwambia innama mathalu lhayati dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun wa takathurun fil amwali wal auladi. Wakatwambia wanazuoni, hii aya yazungumzia marahil, stages za watoto, performance yao katika stages kama hizi, yani namna gani watoto wanaishi, wanabadilika katika kipindi kama hichi. Innama mathalul hayati dunya laibun, kwamba watoto wanastahiki wapate kucheza cheza. Mtoto kuanzia azaliwe mpaka miaka 7, hii ni time kwa machezo, hatakiwi atukuliwe serious kwa mambo, kucheza tu, hata teze. Wala hun, baada ya kisha kucheza ndio kitu important kwa mtoto. Sasa hupenda entertainment, apenda pumbao, apenda TV, apenda mnunulie simu, apenda awe na tab, awe na Play Store. Ametoka kwenye stage ya kwanza laib, kucheza, akaja kwenye stage ya pili lahun. Aje sasa ameshafika miaka 21, wazina. Sasa mtoto hawezi tena kuvaa nguo haina pasi, hawezi tena kuweka nyele hivi hivi bila kuzichana, bila kuzitia shampoo, bila kuzipiga blow dryer, bila nini. Sasa amefika katika kipindi cha wazina. Utaona watoto kwa wa kiume wa kike wapenda sana kukaa kwenye vioo saa zote kujiangalia na kutembea na perfume ndogo ndogo saa zote, kutaka kujiperfume, kwa sababu ameingia katika kipindi wazina. Baada ya hapo khalas, ameshatoka sasa, watakathurun fil amwali wal aulad, atakawe na familia yake sasa, atakawe na kazi yake, muona sasa hizi stages, hizi marhala, hizi nyakati, hii ni mihula ambao kijana hupitia tofauti tofauti. Muhula wa kwanza wa kuteza, muhula wa pili wa kupumbaa, apenda kuangalia TV, apenda kwenda baharini, apenda pumbaa entertainment tu, apenda pumbazi pumbazi. Zinatun, muhula wa tatu, stage ya tatu ni kujipamba, apenda kujipamba, ajipambe na hichi, ajipodoe ajipodoe. Watano sasa atakakuwa familia. Sasa hizi stage unapozisoma mtoto hakusumbui, na ndio vipi utazisoma insha Allah taala. Usiende mbali kwenye TV yako, tuje tukuelezee mtoto ni yupi na vipi afaa kupewa haki zake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla.